Ndiyo Bwana, nitakwenda.
Fifthly, an ambassador of Christ knows what he or she believes.
La tano, balozi wa Kristo anajua kile anachokiamini.
It says in verse 21,
Yanasema mstari wa 21,
for he, the Father,
kwa maana yeye Baba
made him, Jesus the Son,
alimfanya yeye Yesu mwanaye asiyejua dhambi,
who knew no sin, to be sin for us,
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
that we might become the righteousness of God in him,
ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye,
in Jesus himself.
katika Kristo mwenyewe.
We owe everything to Jesus.
Tunadaiwa yote kwa Yesu.
This verse is one of the most beautiful verses that tells about salvation in Christ.
Hili fungu ni fungu la pekee sana linalozungumzia wokovu ndani ya Kristo.
This is the message God has called you to tell to the people in Tanzania.
Huo ndio ujumbe Kristo amekuita kuambia watu hapa Tanzania,
To join your worldwide family around the globe in proclaiming the three angels' messages,
kuungana na familia ya Waadventista wenzako kote ulimwenguni kutangaza ujumbe wa malaika watatu,
with the righteousness of Christ at the center of those three angels' messages.
ambao haki ya Kristo ndio kiini cha ujumbe wa malaika hao.
The salvation and gospel message, part of those three angels' messages.
Ujumbe wa wokovu ni sehemu ya ujumbe wa malaika hao watatu,
Because God, in his infinite wisdom, in cooperation with the Son and the Holy Spirit, sent Jesus to this earth to die for us.
kwa sababu Mungu katika hekima yake isiyo na ukomo akishirikiana na Roho Mtakatifu alimtuma Kristo kuja kufa kwa ajili ya ulimwengu.
He died a death that we deserved,
Alikufa kifo kilichotustahili,
that we might have the life that he gives to us eternally.
ya ili kusudi tupate ule uhai au uzima, na tupatie yeye uzima wa milele.
Oh, what a privilege to be an ambassador for Jesus.
Ni bahati ya pekee kiasi gani kuwa balozi wa Yesu,
To understand that the Lord has a special purpose for your life here in Tanzania.
kuelewa kwamba Mungu ana makusudi ya pekee kwa maisha yako hapa Tanzania.
I read from the Spirit of Prophecy.
Nasoma kutoka katika Roho ya Unabii.
I am grateful that you are believers in the Spirit of Prophecy.
Mimi ninaamini na nafurahi kwamba mnaamini juu ya roho ya unabii,
It's one of God's greatest gifts to his church.
mojawapo ya karama za pekee sana za Mungu kwa kanisa lake.
It does not take the place of the Bible.
Haichukui nafasi ya Biblia, sio Biblia.
It is not the Bible. Nation of faith.
Biblia ndiyo msingi wa imani yetu.
But the Spirit of Prophecy was